Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kinyume na roho za vifungo na maombi ya kufunguliwa. Na sasa tunaenda kuomba kinyume na kifungo cha magonjwa, na nataka nisome katika kitabu cha Isaya sura ya 53, nitasoma kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maandiko haya yanaonyesha gharama iliyolipwa na Yesu, ama gharama iliyofanyika kwa kazi ya msalaba. Tunaona maandiko yanasema hakika alichukua masikitiko yetu, alichukua masikitiko yetu. Yeye hana masikitiko. Yeye Yesu ni Mungu, ndani yake hakuna masikitiko, lakini aliyachukua masikitiko yetu ili sisi tusisikitike tena. Hapa anasema amejitwika huzuni zetu. Sisi ndio wenye huzuni. Yesu hana huzuni, ila alichukua mabadilishano ili sisi tupate kuwa huru katika kifungo cha huzuni. Halafu anasema lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, ndivyo tulivyodhani ya kwamba amepigwa. Halafu maandiko yanasema amepigwa na Mungu na kuteswa, ya kwamba ameachwa. Na ndio maana hata ye mwenyewe alivyolia pale msalabani akasema Elohi Elohi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Biblia inasema kwa kitambo kidogo nilikuacha, kwa rehema nyingi nikakurejea. Nini maana yake? Aliachwa kwa kitambo ayabebe yaliyokusudiwa, halafu afanye mabadilishano katika ulimwengu wa roho, ili yaliyokuwa ya kwetu ayabebe, atupe ya kwake. Na ndio maana anasema hivi, anasema hivi, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Sio makosa yake, makosa yetu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Alikuwa anateseka kwa ajili yetu, mabadilishano. Halafu anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alilipa gharama ya amani yetu. Hakuna kitu cha bure. Nataka nikuambie kwenye ufalme wa Mungu hakuna kitu cha bure. Sadaka ina nguvu. Anaongelea haya mambo yote, alijitoa sadaka, inaongelewa sadaka. Ndio maana ukiona na kusisitiza mambo ya sadaka, ninakuingiza rohoni, ninakuingiza kwenye maisha ya roho. Kwa maana Mungu mwenyewe hakuja kutukomboa bure. Biblia inasema ilibidi atoe sadaka kwa ajili ya ukombozi. Halafu anasema hivi, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hamna mtu aliyekombolewa, mimi na wewe, hakuna aliyekombolewa bure. Tumekombolewa kwa sadaka, tumekombolewa kwa kazi ya msalaba. Kuna mtu alijitoa dhabihu, alijitoa sadaka, akayabeba maovu yetu, akabeba dhambi zetu, akabeba huzuni zetu, akabeba na magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi Pastor Myamba nimepona, wewe umepona. Kwa kupigwa kwake, amani yake aliiachia ili alipe gharama, ili ile amani yake ije kwetu. Hata kama yeye ndio mfalme wa amani, lakini ilibidi alipe gharama ili Pastor Myamba niwe na amani, na wewe mtoto wangu unayenisikia uwe na amani. Gharama ililipwa. Na ndio maana gharama ilikuwa ni kubwa kwa ajili ya ununuzi wa vitu tulivyoviuza, tulivyovipoteza, ambavyo Adamu alivipoteza. Kwa hiyo nataka nikuambie kitu kimoja, hakuna kitu kikubwa kama sadaka, kikubwa chenye nguvu kama sadaka. Mfano, Yesu mwenyewe ni sadaka, ye mwenyewe Yesu ni sadaka. Kwa hiyo ukiona kuna jambo la kiroho ujue ili likamilike linahitaji sadaka. Huu ni mpango wa Mungu wa ukombozi. Ili ukamilike ilitakiwa sadaka. Yesu akafanyika kuwa sadaka ya kutoa kwa ajili ya wanadamu na ukombozi wao. Sasa nataka niombe kinyume na vifungo vya magonjwa. Kwa nini napata ujasiri huo? Kwa sababu tayari gharama imelipwa. Hicho kifungo ni lazima kiachiliwe. Lakini operation hii tunaoifanya, imradi ni ya rohoni, lazima ushike sadaka. Mtu mmoja akawa ananiambia, anasema kuna haja gani ya sisi kutoa sadaka wakati Yesu alishatoa sadaka? Ile ilikuwa ni operation ya Mungu, alimtoa sadaka Yesu kwa ajili ya ukombozi wetu. Na sisi tuna operation mbalimbali ambazo tutaitumia sadaka iliyotolewa, na sisi tunaachia sadaka kwa ajili ya ile operation ambayo tunaifanya kwa wakati huo. Nataka niende niombe sasa kinyume na roho za magonjwa, kwa sababu tunaona hapa maandiko yanasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa mimi na wewe tuna haki ya kwenda mbele za Bwana na kuhitaji uponyaji ambao tayari giza halina mamlaka, ila mtu mmoja lazima afanye operation. Nilisema mwanzo katika ibada iliyopita ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana amenipaka mafuta, ninakuja ndani ya maisha yako, nipe nafasi. Nimekuja kuiwasha operation, nimekuja kuianzisha operation, na sasa tunafanya operation kinyume na magonjwa, roho za magonjwa zilizokushikilia, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya uvamizi. Ghafla tu kiuno, unaenda hospitali wanakuambia nyonga, ghafla mgongo, unaenda hospitali wanasema spinal cord si imefanya nini, unaenda si wapi wanakuambia hiki. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Nataka twende mbele za Bwana. Ni haki yako kutembea katika afya. Wewe unayeumwa wakati huu, shika mahali unapoumwa kwa imani. Wewe ambaye unateseka na mateso ya magonjwa, shikilia mahali ambapo unateseka kwa imani. Na mimi napoomba kama mtumishi wa Bwana, Bwana anayaruhusu maneno haya unayoyasikia, neno hili liwe ni roho. Maneno haya ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo kuna uzima unaingia ndani yako wakati huu. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya operation ya uzima na afya unayoiachilia ndani ya mtoto wako huyu asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, ninaomba operation hii ya afya ikawe dhahiri, ukaiachilie mchana wa leo. Roho Bwana, ninaomba operation hii ikawe hata usiku. Roho Mtakatifu, ninatamka uponyaji. Roho Bwana, ninatamka uzima kinyume na giza lote na mapandikizo ya nguvu za giza. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, ninavunja magonjwa na kuyaseta kuzimu. Nabatilisha magonjwa ndani ya mwili huu, nabatilisha magonjwa ndani ya system ya mwili huu, mfumo wa mwili huu, hakutakuwa na magonjwa tena. Ninayabatilisha yale magonjwa na kuyaseta kuzimu, hayana mamlaka kwa jina la Yesu. Ninaharibu plani zote, mikataba yote, uharibifu wote, kila uharibifu, kila hati ya mashtaka ninaifuta katika ulimwengu wa roho inayodai magonjwa ndani ya maisha haya. Kwa jina la Yesu hakutakuwa na magonjwa, kwa maana kwa kupigwa kwako Yesu mtoto wako alipata kupona. Mungu aliye hai, maneno haya ni roho tena ni uzima kwa mtoto wako huyu. Nathibitisha uzima ndani yake. Pokea uzima mahali uliposhikilia unaumwa, kwa jina la Yesu. Ndugu yako aliye hospitali, naamuru sasa nguvu za Mungu ziende, anapokea uzima. Kitanda cha hospitali kinamwachia sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru ile dozi unayoitumia kwa jina la Yesu, pokea uzima na hiyo dozi kuachie. Ninaamuru sasa maumivu yale yatoweke kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo ile hali ya maumivu, ile hali ya kunyongonyea ndani ya mwili wako, hali ya kunyongea mwili wako, kukonda mwili wako, kuvamiwa, hali ya maumivu, hali ya uchovu, kwa jina la Yesu naamuru ing'oke sasa. Kinachotafuna mwili wako ninaamuru king'oke sasa. Kinacholeta maumivu kwenye mwili wako naamuru king'oke sasa. Naamuru viungo vyote vya mwili vya ndani visikie neno la Bwana. Ewe figo, sikia neno la Bwana. Ewe ini, sikia neno la Bwana. Ewe tumbo, sikia neno la Bwana. Kifua, sikia neno la Bwana. Kichwa, sikia neno la Bwana. Chochote kilicho ndani ya mwili wako kisikie neno la Bwana. Sasa natamka uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima. Natamka uzima leo kwa jina la Yesu, pokea uzima. Ninaamuru uzima uingie ndani yako leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia sasa ninatangaza Ninatangaza uhuru wako wa ndani kinyume na magonjwa. Natangaza uhuru wako wa ndani kinyume na kifungo cha magonjwa kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, upokee neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Asante kwa uponyaji wako. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na hii klipu ya maombi haya hai expire, huwa uwepo wa Bwana huwa hauondoki. Ishike hii klipu, ihifadhi. Siku ukiumwa, washa hii klipu. Na natamani kama kuna mgonjwa yuko hospitali, ndugu yako anaumwa, huwa anateseka na magonjwa, mtumie hii klipu ya maombi haya. Hii ni ibada kamili, ni ibada kamili, ni moto. Mtu akisikia moto wa uponyaji unaingia ndani yake. Mrushie, mwambie msikilize Pastor Myamba anatangaza uponyaji, msikilize mtumishi wa Bwana anatangaza uponyaji. Itume kwa rafiki zako, waambie hifadhini hiyo clip. Kuna siku utakuwa kwenye magonjwa, upako unaosikika ndani ya clip hii utakapomsikilizisha mtu, au wewe utakaposikia, uponyaji unaingia ndani yako. Nataka mtu mmoja uhifadhi hii clip. Nasema hivyo utakuja kunielewa siku moja na utashuhudia. Na nataka umtumie rafiki yako, mwambie hiyo ni clip ya Pastor Myamba, ihifadhi hiyo, itakusaidia. Yule mgonjwa hospitali mtumie hiyo, msikilizishe. Unaposikilizisha, sikilizisha hadi majirani kwenye hilo wodi, watanyanyuka wote kwa jina la Yesu. Yapo haya ni mafuta ya kumuinua mtu aliyekuwa kwenye magonjwa. Mafuta haya yanaenda kutembea kwa mtu yote, hata kama ni siku ya leo, hata kama ni wiki ijayo. Ihifadhi hiyo, itakusaidia. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako njema. Hii ni ibada kamili, ni ibada kamili. Tunaikamilisha ibada kwa sadaka. Shika sadaka yako njema tena yenye kumpendeza Mungu. Halafu utaiachilia hiyo sadaka kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba zangu za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na wewe kama umerushiwa hii clip halafu haupo kwenye magrupu ya ibada za Anza Siku na Bwana, utaniandikia kwenye hizi namba za mawasiliano nilizozitaja. Utaandika neno niunge, halafu nitakuunga kwenye ibada zetu ambazo ndio chimbuko la hii ibada, imetoka kwenye magrupu haya ya ibada zetu za kila siku za Anza Siku na Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen.